Leo umetufahamisha vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvifahamu, na mimi nashukuru kwamba at least umeweza kufunguka na kutueleza mawili matatu kuhusiana na vitu ambavyo tulikuwa tuvifahamu.
Asante.
Tukija kwa usanii, ulikuja lini? Yani kitu gani kilikufanya ukasema acha mimi niingie kwenye rap?
I always loved music. Kutoka nikuwe mdogo. Hata high school nilikuwa naandika mistari. Although hiyo time nilikuwa naandika gospel lyrics.
Ooh, amazing.
Kwa sababu mamangu alikuwa anasema, if you want to be an artist, I hope you're going to do gospel music.
So you're doing it for your mom?
No, obviously, yeah, that time.
That time? That time, yes.
But I don't know, man, what changed. I guess after nikuwe mkubwa, niliona kuna watu wana judge sana. Venye kama vile unavaa, maybe unakaa mtu ati wewe unafanya gospel. I no way, you just do secular. I was like, ah, fine. It's okay then. Let me just do secular. Yeah.
So judgment ambayo ilikufanya ukaacha kufanya gospel ukafanya sasa secular. Ama
Yes, but nilikuwa sija record any song anyway.
okay.
I just written them.
Me, I think the thing is hakuwa na calling ya gospel.
Alikuwa anasukuma tu pale for the sake
Probably.
You know, it's about calling.
of, yeah, of course.
Calling yake haikuwa kwenye kuimba nyimbo za kutukuza Mwenyezi Mungu. Calling yake anamcha Mungu.
Lakini anamcha Mungu. Exactly.
Yep.
Ameweka bayana kwamba anamcha Mungu. Lakini kumcha Mungu pia ni matendo yako, right?
Of course.
Na kuweza kumtumikia. Na uhusiano wa mtu na Mwenyezi Mungu wake ni binafsi. Huwezi ukasema, oh, kwa sababu sijui anavaa hivi, anaimba hivi, huyu.
Huyu shetani huyu pepo.
No, it's not always like that. Don't judge.
Yeah.
So ukaingia kwenye fani. Breakthrough yako ilikuwa ni gani?
I think 2016. I did one song in 2014. Remember, I was here. It was called Queen.
Right here.
And honestly, not a fly, not it.
Who the queen? Nothing, nothing, nothing slow.
I was so small, my voice had not even broken. Honestly, it was, right now listening to it, I'm like, oh God, what was I doing?
Oh.
But after some time, I came to actually listen to, that's the time Nicki Minaj was coming through, she was rising and everything. And I was her fan so much. Alini inspire Nicki Minaj, because venye alianza yani ni kivivi tu.
Okay.
I was her fan before people even knew her. So I was like, wow, I used to listen to her and kina Missy Elliott pia nini. So I was like, I really think I should pursue this. Like, I really like music and I love rapping. So I really think I should do it. So from 2016 is when I got a bit serious.
I will take you back a little bit because you said your father is a politician, mamako umesema ni mchungaji.
Yeah.
Reaction yao ilikuwaje ulipo sasa anza yani kufanya secular kabisa ukaanza kujulikana?
Ile ya 2014, babangu actually alinisaidia kunilipia with my uncle. He works at the Wilson Airport. They got me the location and everything. My dad was nice. He helped me and everything. But he didn't know I was going to pursue it.
Your mom?
Like I was going to be serious.
Okay.
Okay.
When I started doing it in 2016, walikuwa wanapigiwa, wanakaa maybe kwa nyumba wananiona ngoma yangu inacheza kama tia. So wakaanza kunisupport tu, ku accept.
Okay. So are they still supporting you or they have questions? Concerns?
Well, yeah, not financially, but obviously the rest, they're like, keep going. I mean, I'm their daughter, so.
Alright, so tukisonga mbele, yapo mengi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanakufuatilia sana. Kuigiza, unaigiza. Maybe kwa ajili ya ufahamu anayekusikiliza, umeigiza kwenye platforms kama gani?
Filamu gani ama platforms gani?
Nimekuwa guest artist kwa TV shows za Kenya kadhaa, Papa Shirandula, Mother-in-Law, but I've also Nairobi Diaries. Yeah, Nairobi Diaries ndo sana nilikuwa hapo kwa muda, but
Was that ilikuwa ni maigizo yale pia ama ilikuwa ni
well, it was a reality TV show, but
maigizo? Were you guys acting or something?
Was it scripted?
some people used to script, I'd say. But for me, before I realized they were scripting, everything was real, man. To me, everything was real because it's a reality TV show. They never told me some people do scripts and stuff. It was real.
Nani ambaye alikuwa na kuboo zaidi till now maybe?
Anaitwa nani? Chuki, ule msichana nini mwenye anapenda kupigana pigana, bullfighter.
Nani, Mishidora?
No, huyo hatawacha. Ule mwingine Chuki.
Taja tu jina lake, hamna neno.
Ah, no. Kwa sababu jina yake inasema, inaashiria upendo, lakini yeye mwenyewe unaona, lakini
Come on, Noti. Oh, Pendo.
Oh, ndio maana unamuita Chuki.
yeye mwenyewe ni chuki, like she has so much anger in her and yani ana chuki sana.
Ati Pendo chuki.
Alikuwa ananichukia,
Alikufanyia nini? Wewe
For real.
alikuwa ananichukia tu from the word go. I think because I was prettier and people loved me more.
uko sure story si Mustafa? Manake Mustafa alimention story ya Pendo, and that beef kidogo.
I don't know. She has her reasons to not liking me. Labda yeye ndo aseme hakuwa ananipenda kwa nini.
And why don't you like her?
Because she didn't like me. And she was always trying to like embarrass me on the show. And she even one day she checked my hair, like my wig, like on the show, like
So till now. Na sio maigizo, ni real.
real. And she's huge and stuff. And I'm like so petite, like this body. And yeah, you can't fight with like an elephant.
Oh.
If you're
So you guys don't talk kabisa.
Yaani akiingia hapa utaondoka.
no. Oh my God. No way. It's like cat and dog. I can't tolerate her. I can't.
Kabisa. Naye alikuwa favorite.
Kwa hiyo show? Ah, labda back then. Mustafa, I guess. Yeah, but back then.
Back then.
Kwa
I
Not now.
sure.
have a feeling like till now.
Yeah.
No.
Umenotice alivyobadilisha sauti? Alivyosema
Like
No.
Mustafa?
talking about Mustafa, tutarudi kidogo tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na huyu Colonel Mustafa, but nahitaji burudani kwa sababu DJ Flash ana vitu vingi ametuandalia hapa kuweza kutuchangamsha.